Oh yeah, damka na magazeti Ngosha TV. Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment uwe wa kwanza kupata information zaidi.
Okay, naam, ndugu mpenzi mtazamaji wa Ngosha TV, leo ikiwa ni siku ya Jumamosi, Jumamosi iliyo tulivu kabisa. Naam, napenda kukaribisha kutazama kile kilichoandikwa katika kurasa za mbele na za nyuma ya magazeti ya Tanzania. Naam, leo ikiwa ni siku ya Jumamosi kabisa leo tunakufungulia kurasa kabisa hapa na gazeti la Risasi. Risasi hapa kurasa za mbele inatujuza kwamba Zari aachika tena, apata bwana mpya. Okay, nunua gazeti hili upate maswali ya chemistry na form 4. Okay, bado natujuza kwamba mchungaji Bongo aibuka upasuaji wa kimiujiza, adai kupima wagonjwa kwa kiganja, afya operation kwa vidore. Aha, imani, mambo ya imani, mchungaji huyo. Tugeuza nyuma katika Risasi natujuza kwamba Zabibu Kibata Irore au uvivu corona ya okay. Mgogoro wa mwanamke mume ajichongea jeneza, Rayvanny amka fani vani kweupe. Okay, tena katika Mwana Sport, Mwana Sport kwa sasa mbele juza kwamba usajili wa Morrison Emil amaliza ubishi, milioni 20 za kigogo wa Simba za fichuka. Okay, vigogo Yanga wang'oka wawili stop. Okay, Kagere ataja usajili mpya Simba. Aha, okay, mastaa. Oh, Sancho andaliwa jezi ya gundu katika Trafford huko. Okay, gazeti la Mwanaspoti kwa nyuma anajuza kwamba aondoka Berbatov asema Pogba anaenda kwa Zidane. Aha, Berbatov huyo asema Pogba anaenda kwa Zidane. Naam. Okay, twende gazeti la Nipashe. Nipashe kwa sasa mbele natujuza kwamba wakala wa ukatishaji tiketi afariki kwa kukanyagwa akikimbilia basi. Corona ya mponza mume na mkewe. Okay, watiwa mbaroni tuhuma ikirejea serikalini. Wadaiwa kusema haina pesa kisa kufunga shule na vyuo. Oho, watiwa mbaroni hao. Lipumba ajitetea kwa hoja za CAG. Lipumba ajitetea kwa hoja za CAG. Naam, bado tuko na gazeti letu hilo la Mwananchi. Okay, naam. Hapa sasa twende tuangalie gazeti letu la nini hapa, ile gazeti letu la nini, Risasi la chini yake hapo Uwazi. Ehe, kutoka kwenye Uwazi twende kwenye Mwananchi. Okay, hapa nasema kwamba Senzo Simba itashinda. Aha, Mwananchi hapo kwa sasa mbele anasema kwamba hoteli za kabila athari za corona, baadhi zatangaza kufunga kupunguza shughuli kwa muda, ndege za shirika moja ndio zinatua Dar es Salaam. Okay, heshima yako afande Onyango. Aha, heshima yake nini? Okay, huko nikizama ndani utapata taarifa kindani zaidi. Okay, twende gazeti la Mwananchi kwa sasa nyuma anasema kwamba Yanga yatingishwa sakata la GSM, Kagere aeleza usajili wa ndoto yake Simba. Aha, Kagere hiyo. Habari Leo kwa sasa mbele hapa inajuza kwamba Majaliwa azipa kazi kamati za maafa. Aha, mtoto wa TAKUKURU, moto wa TAKUKURU wa hamia Iringa, moto wa TAKUKURU wa hamia Iringa. Vigogo sita hotelini kotini kwa hasara ya bilioni 75 TCRA. Tena gazeti la Habari Leo upande wa michezo inajuza kwamba Yanga yaanza kumgeuka. Harmonize aomba radhi kisa Afro East. Okay, wadhamini GSM waitenga Yanga. Na tuna gazeti la Mtanzania Fikra ya Kinifu kwa sasa mbele juza kwamba Marekani sasa yaongoza dunia virusi vya corona, yaipiku China kwa maambukizi, ya agiza raia wake kuondoka Tanzania mara moja. Italia bado yasumbuliwa na idadi kubwa ya vifo ikiongozwa kwa 8,600. Waziri Mkuu Uingereza apata maambukizi, wawili wafariki Afrika Kusini. Okay, polisi tutaweka wazi waliompa sumu Mangula. Hatari ya meya Iringa kung'olewa yazidi kuongezeka. Aha, basi tuna gazeti la michezo ilo Tanzania upande wa michezo hapo inasema kwamba wabunge watatu wang'oka Yanga kutokana na presha ya wanachama, wawili wasimamishwa. Okay, Kim Poulsen amtamani Porin. Aha, Kim Poulsen amtamani Porin. Okay, naam. Okay, basi tusonge mbele hapa gazeti letu hili la La Mtanzania, gazeti la Mtanzania Daima hapo kwa sasa mbele nasema kwamba watu wake chini, hoteli kubwa hiyo, ripoti ya CAG ya Mtesa Kangi Lipumba na Lipumba. Okay, warojenga juu ya mabonde ya maji waonywa. Aha, mkuu wa mkoa hapo. Okay, gazeti la Mtanzania kwa sasa nyuma nasema kwamba GSM Yanga, okay, nyota Simba Sports Club mtegoni, David Moringa Makame waambiwa wanyamaze. Aha, David Moringa huyo Makame waambiwa wanyamaze. Hayo ndio magazeti nilikuletea siku ya leo, ndugu mpenzi mtazamaji wa Ngosha TV. Na kuletea magazeti haya kila siku hapa asubuhi alfajiri. Sema tatizo ya miundombinu hapo yanatokea, miundombinu yetu kama unavyojua, mvua zinazonyesha za hapa na pale, hasa wale wakazi wa mabondeni washapewa tahadhari, kuna mvua za mfululizo zinakuja kunyesha. Kwa hiyo miundombinu inakuwa inaharibika haribika, matatizo ya umeme, barabara, na sisi huduma zitakuwa zinachelewa kidogo, lakini ni ada yetu kuwaripotia ninyi kila kinachoendelea na kinachotokea nje na ndani mwa Tanzania. Tunajitahidi sana kuweza kuwafikisheni ujumbe. Basi nawatakia Jumamosi njema na iliyo tulivu na mwanana.
Asante kwa kututazama Ngosha TV magazeti mubashara. Kuwa karibu na mimi, usisahau kusubscribe, kulike na kucomment.